Anza na gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Gazeti la Uelekeo ameandika habari nasema miaka 5 ya kumbukizi ya Dr. Magufuli, falsafa ya hapa kazi tu imejenga msingi muhimu. Serikali kukamilisha ujenzi wa makumbusho yake. Harambee ya kanisa alilopania kulijenga yafanyika. Asifiwa kwa upendo, uchapakazi, kudumisha amani. Lakini pia habari hiyo unaipata ndani ya gazeti la Majira, ambapo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Askofu Magufuli ataendelea kubaki shamba darasa nchini. Unaelewa maana shamba darasa eh? Ile case study mtajifunza kwake. Gazeti la Mwananchi Tanzania wameandika JPM ameacha darasa la uongozi. Na hili tunakiri sisi viongozi na viongozi wengine mnafahamu. Lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika darasa la JPM, serikali yataja njia tatu za kumwenzi kwa vitendo, timu ya viongozi wa staff na waliopo yaongoza maadhimisho Chato. Ujumbe mkuu mezani ni kujitoa, uthubutu na kujitegemea. Ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini pia habari hiyo unaipata ndani ya gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga pia wameandika habari hiyo na kusema Magufuli anaishi kwa Watanzania. Viongozi wachambua falsafa ya hapa kazi tu iliyoasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Samia atoa milioni 100 ujenzi wa makumbusho. Jenerali Mabeo asema Tanzania inaendelea kuishi na kujifunza misingi ya uongozi iliyoachwa na hayati Rais John Pombe Magufuli. Majaliwa, Dr. Mpango na Mpina nao wahudhuria kumbukizi. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Haya, kwa unyenyekevu sana tunaingia ukurasa wa 3.
Ya, ukurasa wa tatu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi amesema falsafa ya hapa kazi tu iliyoasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli iliweka msingi imara wa maendeleo kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Na Dr. Nchimbi pia alikuwa mgeni rasmi katika kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha kiongozi huyo zilizofanyika pale Chato kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefafanua kuwa hayati Magufuli aliamini kuzingatia misingi ya haki na usawa katika jamii kama nguzo muhimu za maendeleo katika taifa la Tanzania.
Namna hiyo. Haya bwana, yuko hapa na hapa kazi tu ni moja kati ya falsafa ambayo inaishi kwetu, si ndio?
Yes.
Mheshimiwa, tujuze hapo.
Kutoka kwa hayati Magufuli tunajifunza wito wa kila Mtanzania kujitoa na kufanya kazi kwa bidii. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alijitambulisha kwa falsafa yake ya hapa kazi tu. Alitaka kila mtu kujituma na kutoa mchango wake kwa taifa kwa njia ya kazi. Aliamini kuwa hiyo ndiyo njia pekee inaweza kututoa katika umaskini, katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, kaya na hata taifa kwa ujumla. Mara zote alisisitiza kufanya kazi kwa weledi na bidii kwa kiwango cha juu sana, iwe katika masomo, kazi za nyumbani, ofisini, kilimo, viwanda, biashara au utoaji wa huduma kwa jamii. Pili, katika uongozi tunajifunza kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli ujasiri na uthubutu wake katika kufanya maamuzi magumu yenye manufaa kwa taifa letu. Alitufundisha umuhimu wa kuwajibika na kusimamia misingi ya haki na usawa katika kuwahudumia wananchi wote. Hakuyumbishwa katika kupiga vita uzembe wala rushwa. Tatu, alitufundisha kwamba hatima ya Tanzania na Afrika kwa ujumla ipo mikononi mwetu wenyewe. Alinukuliwa mara kadhaa akisisitiza kuwa tuna utajiri mkubwa wa rasilimali ambazo tukizilinda na kuzitumia vizuri zinaweza kututoa katika umaskini.
Namna hiyo, yani ulichonacho kikilinda na kukitumia vizuri, huo ni mwanga wa kukuchomoa kwenye umaskini.
Ndio.
Falsafa ambazo ni za msingi sana, tunakumbuka kwa hizo, si ndio?
Ya kabisa.
Naam, sambamba na hilo nilimuona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pia. Kwa upande wake pia ilikuwaje hapo?
Ya, kwa upande wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Watanzania kuenzi na kuendeleza ile misingi mikuu iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ya umoja, amani, mshikamano, uzalendo ili iendelee kuwa na msingi wa mafanikio ya kiuchumi na kijamii. Ameeleza hayo pia.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa na ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa namna bora ya kumwenzi na kumkumbuka hayati Rais Magufuli ni kuendeleza dhamira yake ya kuhimiza uwajibikaji, kuwajali wananchi hasa wanyonge, na kuhakikisha rasilimali za nchi zinalindwa kwa maslahi ya Watanzania wote. Aidha, hayati Dr. Magufuli alikuwa muumini mkubwa wa muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha wananchi wa pande zote mbili wananufaika na muungano huo kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume.
Namna hiyo. Haya alikuwa anazungumzwa wakati watu wametulia. Tunapata darasa na mambo mengine yakiendelea, lakini msingi darasa la uongozi ambalo Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aliuacha. Sasa sambamba na hilo, Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa amesema pia Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli pia alikuwa kiongozi mzalendo aliyejengwa katika misingi ya uwajibikaji, uaminifu, uadilifu na upendo. Unajua ukizungumzia uadilifu ni kitu kikubwa kidogo.
Unazingatia maadili yale yote, huvunji sheria ovyo ovyo, unazingatia zile sheria za nchi.
Yes. Namna hiyo.
Yeah.
Mheshimiwa, hebu tujuze pia.
Leo tunakutana hapa maalum kwa ajili ya kumkumbuka aliyekuwa kiongozi wa taifa hili, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Baba wa taifa alipokuwa analihutubia taifa kwenye kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Edward Moringe Sokoine mwaka 1984, alisema tutamkumbuka marehemu Sokoine si tu kwa sababu alikuwa mchapakazi, kwa sababu wako watu wengine wanachapa kazi. Tutamkumbuka hayati Moringe Sokoine si tu kwa sababu ya akili yake, kwa sababu watu wengi wana akili zao, lakini tutamkumbuka Moringe hayati Edward Sokoine kwa sababu alikuwa mzalendo.